Majina yangu naitwa ndugu Joseph Bomani Nyanda, ni mkazi wa wilaya hii ya Bariadi kutoka kata ya Nyakabindi. Nimezaliwa kijiji cha Bupandagila. Nimefika hapa kwenye ofisi ya wilaya Chama cha Mapinduzi kuja kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili la Bariadi. Kikubwa sana ambacho naweza nikasema, nimekuja kuomba hii ridhaa ya uongozi kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Tumeshuhudia wote namna ambavyo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anavyofanya kazi usiku kucha, namna ambavyo anapambana kwa kila namna ili kurudisha maendeleo kwa wananchi. Na sasa hivi kama utakavyozingatia, chama kimerudi kwa wananchi, wananchi ndio wenye maamuzi. Mimi nimezaliwa ndani ya hii wilaya. Usafiri wa awali kabisa kabla ya pikipiki na hata magari ilikuwa ni baiskeli. Mimi nimesoma, wakati nasoma shule ya sekondari nilikuwa nakwenda na baiskeli. Wakati nasoma shule ya msingi nilikuwa nakwenda kwa baiskeli. Nakumbuka hata nilivyokuja kuangalia matokeo yangu ya darasa la saba hapa mwanzoni mwaka 2003 nilikuja kwa usafiri wa baiskeli. Hakukuwa na pikipiki, hakukuwa na gari. Sasa lazima ni aksi maisha niliyotokea huko katika mazingira ambayo naenda kuomba uongozi. Kwa hiyo naweza nikasema kitu kikubwa ni kwa sababu ya mazingira niliyoyapitia. Familia yangu ni familia ambayo ni duni, tumelelewa katika mazingira ya kuendesha baiskeli, tunasomba maji kwa baiskeli, tunasomba mazao mashambani kwa baiskeli. Kwa kikubwa kimeninspire ni kwa namna hiyo tu, ni kwamba usafiri wa baiskeli ndio umetukuza. Na naweza nikasema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tumemuona ambavyo amekuwa akituasa mno namna ya kuzingatia na kuenzi vitu vyetu vya asili ambavyo tumekuwa navyo. Kwa hiki ni mfano mmoja ambao naweza nikasema ni kwamba lazima tutembelee nyayo za mwenyekiti wa chama ambavyo anavyotuagiza. Kwa hiyo bwana, nimetumia usafiri wa baiskeli kwa sababu kwanza kiafya katika kujenga miili yetu. Unajua unapokuwa unaendesha baiskeli unajenga misuli ya mwili. Unapokuwa unaendesha baiskeli una sweat lile jasho. Unafanya mifupa inaimarika. Kwa mfano mimi nimetoka nyumbani kutoka Bupandagila mpaka hapa ni takriban kama kilomita zaidi ya 3. Nimetumia usafiri wa baiskeli kutoka kule kuja hapa. Ni usafiri ambao nimeutumia muda mwingi. Nimetumia muda mwingi katika kuendesha, kufikia mahitaji mbalimbali, unatuma dukani, unatumia usafiri wa baiskeli. Kwa hiyo bwana, hata wenzangu ningewashauri watumie tu usafiri wa baiskeli. Haya magari yapo, ukizingatia tumezaliwa huku, huu usafiri tumeutumia sana siku zote hizo mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo bwana, usafiri wa baiskeli mbali na mambo mengine, lakini ni kiafya, na unapata nafasi sasa ya kusalimiana na watu mbalimbali ambao umekuwa nao katika mazingira, lakini ukitumia usafiri wa gari hata watu hawakuoni.